Uchaguzi nchini Kenya wameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufuatia chaguzi ndogo zilizofanyika Alhamisi, wakisema kuwa chaguzi hizo zilifanyika kwa amani, usawa na haki licha ya vurugu na ghasia zilizoshuhudiwa katika maeneo bunge ya Kasipul, Malava, Mbeere Kaskazini, Magarini na Narok. Aidha, ripoti hiyo imebaini kuwa fujo zilizogubika maeneo bunge ya Kasipul, Malava, Mbeere Kaskazini, Narok mjini na Magarini zilichangia idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza kuwachagua wawakilishi wao na hivyo kuhujumu demokrasia. Aidha, wamezitaka asasi za usalama kufanya uchunguzi wa haraka kuhakikisha waliosababisha vurugu wakati wa uchaguzi wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
Amongst the key issues that we have been able to, in terms of key findings, is that in terms of the technical aspects of the process, and when I talk about technical aspects, I mean in terms of what was happening inside the polling stations. I think we have largely found that the process went well. There are a number of issues. There are issues about late opening of polling stations. There are some places where the KIEMS kits failed. There are also a number of places where voters were turned away because they did not come to the right polling station. But those are usually part of the process in every election. So while we think some of the incidences were high, like for instance, assisted voters, I think that number was very high for a by-election. But that is something which happens in every election, and we believe they can keep improving on that. So as